Chochote cha kuongea, Anjella?
Usilie Anjella, Anjella, chochote kile Anjella.
Anjella anaonekana kabisa za furaha hizi Anjella, nyakati za furaha Anjella.
Waandishi wa habari wako pale na mic.
Nashindwa kuongea lakini Mungu akubariki.
Mm.
Mungu atubariki sote.
Jamani, kubwa zaidi mimi ni shukurani, sina lingine, nashindwa kuongea, ila naomba mnielewe, ni shukurani na machozi ya furaha.
Kama ndoto Anjella, ni kama ndoto Anjella.
Sana. Jana alisema hajalala.
Na nikikumbuka posti zako.
Mimi nakwambia Zuchu ya heaven sent. Wewe you are heaven sent, of course. Hata kama kuna Mungu na nini, lakini being a woman kufanya unachofanya Zuchu, this is not small thing. This is really big, kweli kabisa. Anjella, una chochote cha kumwambia Zuchu? Yani kweli kabisa, sio kweli.
Kashaniambia she is very thankful.
Ah, ungeziaje?
It's enough.
Okay, labda pengine Zuchu, hii love ya wewe kwa Anjella kama mwanamke mwenzako rasmi ilianzia katika muziki gani, au kwa sababu Diva alifanya hivyo na wewe ukaona ufanye?
Ah, mimi wameni surprise, lakini either way it's for a good cause. Kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa Mungu. You know? Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh, anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it. Yani tena yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii. Na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo wa kukugusa vikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alichofanya Diva. Kwa hiyo this is more than hii sio msaada, hii ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote, you know? So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mimi nimetumika kama daraja tu, au Diva ametumika kama njia, lakini hii ni riski yake. Mwenyezi Mungu alimwandikia siku kama ya jana huyu apate gari, na ndio hii ameipata. So alhamdulillah.
Okay. Zuchu, umekuwa uko sensitive sana kwa wanawake inapotokea kwenye matatizo kama haya.
Yeah.
Je, at the time ulipokuwa unatoka kuna vitu ambavyo ulikuwa unapitia ambavyo ukasema, "Okay, let me just do this"?
Kwa bahati nzuri mimi naweza kusema ukiachia uvumilivu tu wa kukaa miaka 4 kwenye level sijatolewa, hakuna kitu kingine chochote cha unyanyasaji nilichowahi kupitia. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila njia ya msanii aliyotoka unamwona watu wana story ngumu sana nyuma yao. Kwa mimi kuwa tu nilisubiri tu muda wangu ulipofika nikatolewa, hata kama nilisubiri kwa muda mrefu, mimi naona hiyo ni njia rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naguswa kwa wanawake kwa sababu najua kama ningekuwa nimewekwa kwenye hiyo position na kipaji au labda kwa circumstances zozote tu za unyanyasaji ingenitocha na ingenikera. Kwa hiyo ndio maana navaa vile viatu kutokana tu na yule mwenzangu kwamba unawaza tu hivi ingekuwa mimi ingekuwa. Umenielewa sijui. Kwa case kama ya Anjella unawaza tu da, nilikuwa na label sasa hivi sina. Muziki ni mgumu. Kwa hiyo usione watu wanaripuka tu wanaimba imba ovyo. It's not easy kubook a show na kupata kipato chako. Unaweza ukasikia tu msanii anajitamba, oh, mimi nalipwa milioni 15, milioni 15 ya promoter. Sio rahisi hivyo kutoka. You have to be really trusted. Kwa ukiwa katikati ya njia yako kama Anjella alikuwa katikati ya njia yake akawa distracted akarudi nyuma, it is very hard to be in her position na bado kuwa healthy hivyo. Unavyomwona, mimi nadhani ameshapitia a lot of sleepless nights, ameshalia sana kwa kukata tamaa. Kwa hiyo ukiwaza tu, mimi hapa nategemea kipaji changu hiki. Tokee leo lebo yangu hainitaki, gari haipo tena, maisha yamerudi nyuma, na mimi pengine nategemewa kwetu. On top of that, siko vizuri kwenye afya. Just think of that. Hata kama sio mwanamke, just as a normal human being, uongo Diva?
Kweli kabisa, kama binadamu.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kuguswa kwa sababu tu wewe ni mwanadamu, na sio kwa sababu ni mwanamke, ni mwanadamu tu.
Leo hapo tusikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa anasimama hapa healthy, kafukuzwa kazi, kapokonywa gari, ana mguu wake unamuma. Si, yani hivyo vitu vyote tunaona, mimi ninategemea kipaji leo hii nifikie kwenye situation hiyo.
Yeah.
Wallahi itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaguswa kutokana na vitu kama
Okay. Na wengine wamejiuliza mbona ni haraka sana. The time Diva anakupigia simu na ukakubali, yani hukujifikiria. Yani it was just like that.
hivyo. Kwanza najua ile weza mimi yani ile mimi mwenyewe siwezi hata kuielezea kwa sababu I was caught by surprise and I was like okay. So nilijua labda wametoka pembeni wanajaribu kuni please, and unajua unapoiwaza shida ya mwenzako utakuiwaza huyu mtu hajawahi kunipigia simu kunililia shida yake yote hata 5,000. Leo kashikwa na nini mpaka kanipigia tena live bila kuogopa kuniambia bwana, mimi nimekwama hapa. Alafu just think about it, afu wewe unakataa. Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe nimekuweka kwenye position ambayo una uwezo wa kutoa hicho kitu. So I think me I judged it that way kwamba wanasema mtu akikufuata akakuambia kitu fulani kwa sababu anaamini wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kusaidia. Na kama umeaminiwa ni vizuri pia kujiaminisha. Umeelewa? Yaani wewe leo hapa mtu anakuja, dada, unavyoniona hapa sijala toka asubuhi, na unajua kabisa mfukoni una 10,000, ukitoa 5,000 unabakia na 5,000, 6,000, unashindwa kumpa 2,500 akalezege. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anatuweka kwenye position na anatupa nafasi kama hizi ili tugusane, ili aendelee pia kutuongezea na sisi kwa baraka zake.
Naamini hii tunaweza tukakutana nalo pia kesho, kwa sababu hawa ni walimwengu wanaangalia kupitia kamera nyingi zilizoko hapa.
Alafu just think about it, afu wewe unakataa. Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe nimekuweka kwenye position ambayo una uwezo wa kutoa hicho kitu. So I think me I judged it that way kwamba wanasema mtu akikufuata akakuambia kitu fulani kwa sababu anaamini wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kusaidia. Na kama umeaminiwa ni vizuri pia kujiaminisha. Umeelewa? Yaani wewe leo hapa mtu anakuja, dada, unavyoniona hapa sijala toka asubuhi, na unajua kabisa mfukoni una 10,000, ukitoa 5,000 unabakia na 5,000, 6,000, unashindwa kumpa 2,500 akalezege. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anatuweka kwenye position na anatupa nafasi kama hizi ili tugusane, ili aendelee pia kutuongezea na sisi kwa baraka zake.
Naamini hii tunaweza tukakutana nalo pia kesho, kwa sababu hawa ni walimwengu wanaangalia kupitia kamera nyingi zilizoko hapa.
Bongo Trendy TV.